Unadhani Simba anatakiwa mfanyie kitu gani John Bocco ambaye wanasema ndo kama ndo mshauri wa vijana pale saizi?
Ndio maana nikakwambia kwamba kuna wakati unatakiwa klabu kama klabu ikumbuke fadhila za mchezaji na kulipa shukrani. Hiyo ndio inalipa shukrani. Sio kwamba eti kwa yuko pale kwa sababu eti ana jipya Bocco. Bocco hana jipya. Bocco tayari kazeeka, muda umekwisha. Kwa hiyo ule ushauri wake pia ni muhimu kwa vijana na kuwapa hamasa vijana wenzie. Lakini pia wanatengeneza figa kwamba baadaye isionekane hii ni klabu ambayo wazao wakicheza ndani ya klabu wakifikia muda wa mwisho hawana umuhimu katika klabu. Hapana. Kwa hiyo wako vizuri.
Ukimchukua Bocco na Jonas Mkude ni wachezaji ambao wamefanya makubwa sana ndani ya Simba. Yupi unaona anahitaji anastahili kuendelea kubakia ndani ya Simba kama kiongozi au kama kocha?
Ndio maana unaona kwamba Mkude sasa hivi yuko ya Yanga. Kule kabaki Bocco. Wacha wampe Bocco.
Na Mkude yuko vipi?
Mkude sie tuna ndio maana tumemwambia atulie, asiwe na pressure, acheze mpira. Na Mkude bado yuko kwenye form. Mkude huwezi kumfananisha na Bocco, bado yuko kwenye form. Kwa hiyo anatakiwa atulie, relax, aendelee na mazoezi mazuri. Sio nafasi anapata na anatumikishwa.
Hebu tumalize kidogo na usajili wa Edwin Balua. Simba kipindi hiki wamejitahidi sana kusajili wachezaji wa ndani vijana. Unaona wanaweza akafanya chochote ndani ya Simba?
Na inatakiwa usajili wa vijana ndio unahitajika. Sio usajili wa watu ambao heji imeenda hawatumiki, lakini vijana wanatumika.
Sawa. Unaona nafasi yao, unajua hivi vilabu vinasajili wachezaji wakubwa lakini matumizi yake inakuwa ni tofauti kabisa. Unaona nafasi yao inaweza ikawepo wakaipa Simba kitu chochote au Simba anahitaji kuwavumilia kwa muda gani?
Nafasi ipo kuwapa Simba kitu. Wachezaji wadogo bado nguvu nzuri, lakini hata mental ya akili iko sawa, wanaweza kutumwa wakatumika, wala haina shida. Ndio maana ipo kocha pale benchi anaweza kutoa maamuzi na kuangalia na ushauri. Nadhani huo ndio umemata kwake, kwamba leteni vijana niweze kufanya kazi vizuri. Na hisi ni ushauri wa kocha pia.
Wadau wanasema kwamba madaraja yao na daraja la Simba ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa kama wakina Ladack Chasambi, akina Balua ambao wanakuja saa hizi, ni kweli daraja lao ni tofauti?
Akali Simba na daraja gani?
Kwamba daraja lao ni la kimataifa zaidi, afu wachezaji wanasajili wachezaji wa chini sana.
Hata wachezaji wanaokuja ni wa kimataifa. Kwa hiyo hamna shida kabisa. Inawatosha kwa wao.